إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu katika hotuba yetu ya leo. Tutazungumzia mada ambayo tunajenga katika aya ya Qur'an, Sura An-Nisaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa khuliqa al-insanu dha'ifan, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni dhaifu, dhaifu kiimani, dhaifu, hana uwezo wa kutumia hila na nguvu kujiweka katika hali anayotaka, kama ambavyo tunajua kwamba la haula lana wala quwwata illa billah, hatuna sisi hila, ujanja wa kujiepusha na madhambi, na hatuna nguvu ya kuyaendea mema kwa nguvu zetu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe. Kwa hali hiyo basi, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Allah, rehema na amani za Allah ziwe juu yake, ma min abdi, hakuna mja yoyote mu'min, tena mu'min, hapatikani mja yoyote mu'min illa walahu dhanbun ya'tadu, ila ana dhambi yake ambayo ameizoea. Alfinata ba'da alfinati, muda mwingine anaweza kujiepusha na dhambi hiyo, lakini baadaye hurudi. Au dhanbun au ana dhambi, huwa muqimu alayhi, anayodumu nayo. Hii haina muda maalum kwamba anaweza kujiepusha nayo, yaani ni daima, inamlazimu, anadumu nayo. Muqimu alayhi, anadumu juu ya dhambi hiyo. La yufariqu, hawezi kuiepuka dhambi hiyo, hata yufarika dunia, mpaka aepukane na dunia, kwa maana aondoke duniani. Kwa hiyo innal mu'mina khuliqa mufattanan, mu'min ameumbwa katika hali ya kwamba ameletwa awe ni mwenye kujaribiwa. Tawaban, ameumbwa pia awe ni mwenye kutubu sana. Nasiyan, na ni mwenye kusahau. Isipokuwa idha dhukira dhakara, pale anapokumbushwa hukumbuka. Hii ni matini ya hadithi. Wa alaikum bitafsiriha. Ahibati fillahi, bayana lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahwal al-mu'minina ma'a Allahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia hali anayokuwa nayo mwanadamu muumini pamoja na Mola wake. Ametubainishia anavyokuwa kati ya yeye na Mola wake. Wa awdaha anna al-mu'mina basharun, na ametuwekea wazi kwamba hakika muumini ni bashar, ni mwanadamu. Yusibu wa yukhtiu, kuna wakati mwingine anakuwa sawa, amepatia, amefanya mambo mazuri, anayopenda Allah, na wakati mwingine hufanya madhambi, hufanya makosa. Walakinahu, lakini huyo muumini yaudu ila Allahi, huwa anarejea, kawaida yake anarejea kurejea kwa Allah, tofauti na kafiri. Kafiri yeye akifanya madhambi hana ile fikira wala hofu ya kurejea kwa Allah, anaona yuko sawa tu. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii bayanu libadhi dhalika, kuna kuwekwa wazi baadhi ya mambo hayo. Haithu yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin mu'minin illa walahu dhanbun, wal ma'na anna kulla mu'mina la mahalata waqi'un fil amri, kila muumini hana namna ya kujiepusha, lazima aangukie kwenye jambo moja katika haya mawili, ima awe ni mwenye dhambi ya muda, baada ya muda akiifanya hukumbuka, akatubu, akarudi kwa Allah, baada ya muda anateleza tena, anaifanya, anarudi tena kwa Allah, ikawa hiyo ndiyo maisha yake. Au ile hali ya pili kwamba anadumu na dhambi ile, haimfariki, yaani haondokani nayo daima, kila siku anaifanya, kila siku anaifanya mpaka siku anaondoka duniani, hajaachana nayo kabisa kabisa. Hizo hali mbili hizo. Wa hadha min babi an-naqsi, huyu mwenye kufanya dhambi akiifanya alafu anakumbuka, anajinyoa kwenye ile dhambi, anatubu kwa Allah, anasema huyu katika wale wenye mapungufu, ni katika mlango wa mapungufu. Kwa hiyo katika mlango wa mapungufu ya mwanadamu, Mapungufu ya kibinadamu kama ambavyo tumetangulia kusoma katika ile aya ya khuliqal insanu dhaifan, mwanadamu ameumbwa katika hali ya udhaifu. Na tunapozungumza maneno haya au tunapotaja hadithi hii, kila mtu lazima atauliza nafsi yake na atakumbuka kwamba mimi yangu ni hii, sababu hakuna namna ya kuepuka hiyo hali. Na ndio maana siku zote babu tauba maftuhatu au maftuhu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala daima anafungua mlango wa kupokea maombi ya wanadamu ya kusamehewa madhambi yao. Haufungwi mlango huo ila zipatikane hali mbili. Hali ya kwanza ni pale mwanadamu anapokuwa anakaribia kufa, yuko katika sakaratul mauti, roho iko katika koo inatoka pale, ule mlango wa toba kwake unafungwa kama hajatubu. Tunaposema anakaribia kufa, haina maana kwamba pengine mtu kaandikiwa apate ajali fulani hivi, yaani ajali yake ni kugongwa na gari au kugongwa na kitu chochote au kuanguka tu akafa au kugongwa na nyoka, yaani kifo cha ghafla. Haina maana kwamba kwa vile anakaribia kugongwa na gari ni mzima kwa sasa hivi, anatoka hapa msikitini baada ya swala, anafika pale mjini anagongwa na gari anakufa. Haina maana kwamba akitubu kwa sasa hivi hapa kabla ya nusu saa kufa kwamba tauba yake haipokelewi. Hapana, inapokelewa vizuri, maana ana akili yake timamu na hajui habari ya kifo kwamba kimemurudia. Tunayemzungumzia kwamba mlango wa toba kwake unafungwa ni yule ambaye sasa anaiona kabisa sakaratul mauti, na hata huyu anayegongwa na gari ikiwa tayari yuko hapa, naona roho inatolewa, hata apewe uwezo wa kutubu, dhambi ile haifutwi. Ndio makusudio yetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake huwa haufungi mlango wa kuomba msamaha hata kidogo, isipokuwa kwa hali hiyo ya kwanza. Hali ya pili ni pale jua litakapotoka linakozamia kuelekea linakochomozea, kwa sababu itafika siku ambayo jua litatoka kule magharibi linakozama lirudi kule linakochomozea, na katika alama za mwisho za kiyama, za mwisho mwisho za kiyama hizo. Baada ya hapo dunia haina muda. Sasa ikishatoka jua magharibi kwenda mashariki, hao watakaokutwa na hali hiyo bado wanaishi, basi hata wafanye tauba haikubaliwi, ibada wakati huo hazikubaliwi, hata uende kuhiji, hata utoe sadaka hazikubaliwi. Kwa hiyo hizo ndio hali, lakini kinyume cha hiyo mlango wa toba uko wazi. Kwa hiyo hadha min babi nuksi nafsi lilinsani alladhi ya'tara kulla albashar, yaani hii katika hali ya mapungufu ya kibinadamu ambayo inampata kila mwanadamu. Hii habari ya nini? Ya kwamba mwanadamu anafanya dhambi kila wakati, akiifanya kwa vile ameizoea, anatubu kwa Allah, anakaa siku chache hivi, wamuona ametumbukia tena katika dhambi ile ile. Hii ni katika mlango wa mapungufu ya kibinadamu ambayo yanapata kila mwanadamu. Anaposema kwamba Ya'tadu alfinata ba'da alfina, ay yaqla'u 'an dhambi thumma yu'awiduhu fayaqa'u fihi hina ba'da akhar. Kwa maana kwamba kwa vile ile dhambi ameizoea, basi hujing'oa katika ile dhambi pale anapokumbuka akatubu kwa Allah, alafu baada ya muda kadhaa hivi imemzoea kuirudia tena, akaangukia katika ile dhambi muda baada ya muda mwingine. Anasema kwamba wayafaluhu ala sabili al-adati almutaqatti'a, huifanya kama vile ameizoea, lakini kuzoea kwenyewe kunakuwa na kukatika katika, sio daima. Ameizoea kweli, lakini anaweza kukaa mwezi, wiki, mwaka, mara kuona anaangukia tena kwenye ile ile, katika njia kwamba anaifanya lakini kwa kuikatakata. Au dhambu huwa muqimun alayhi, au anafanya dhambi ambayo sasa hiyo inamganda, anadumu katika dhambi hiyo, la yufariquhu, haondokani nayo dhambi hiyo, yeye ni kama chakula kwake. Fahuwa daimu, hali ya kuwa ni mwenye kudumu, alwuqua fihi, kuanguka katika dhambi hiyo kila wakati, inamganda anakuwa nayo au anaiganda. Wa hadha min babi al-ghaflati, asema huyu ni mtu katika watu walioghafilika. Sasa yeye ameghafilika kabisa, na pengine katika hao pia anaomba msamaha kama tutakavyoona, lakini haondokani nayo ile dhambi. Huyu anaitwa ameghafilika. Hata yufariqahu, hata yufariqu dunia, mpaka aondokane na dunia. Ay yakunu tilka alhalu hatta yufariqu dunia, ay yakunu ala tilka alhal hatta yatihi almaut, yani anakuwa katika hali hiyo ya kugandana na ile dhambi mpaka mauti yanamjia. Ni muumini, ni muumini, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala, kuna aya katika sura Ali Imran inasema, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Fanyeni haraka, kimbilieni msamaha wa Allah, kwa maana kimbilieni kufanya matendo ambayo yatapelekea ninyi kusamehewa na Allah, ili muweze kupata pepo ambayo upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Kuipata wewe mtu mmoja, napewa pepo ambayo kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu. Sasa watafanya kukimbilia kuomba msamaha. Kwa nini? Kwa vile wanafanya madhambi. Waumini wenyewe Allah awataja sifa zao, akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai wal kadhimina al-ghayz wal afina 'anil nas. Hawa waumini hawa sifa zao ni wale ambao wanatoa katika mali zao kwa hali yoyote walionayo. Uchumi ukiwa mgumu, wanatoa kulingana na ugumu waliokuwa nao. Uchumi ukiwa safi, anazidisha. Sifa ya muumini, yeye kutoa haachi, hata kama shilingi 5, hawezi kuridhika. Afike pahali panapostahili kutoa aondoke hivyo hivyo, hakubali. Ndiyo kuna tabia ya maswahaba, hakubali kabisa iishe siku bila kutoa katika dini ya Allah, kwa sababu walishaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maamini yaumin illa wayanzilani malakani, hakuna siku yoyote isipokuwa wanashuka malaika wawili. Yakulu ahaduhuma, anasema mmoja wa malaika hao, Allahumma ati munfikan khalafa, e Allah, mpe kila aliyetoa mfuatishie kizuri zaidi. Kila aliyetoa anayetoa mfuatishie kizuri na kikubwa zaidi. Sasa wale maswahaba hupenda dua hii wapate. Kwa hiyo ujitahidi kutoa hata kama ni kidogo, ili dua ile ya malaika iwapate, maana malaika wakiomba Allah hukubali. Wayaqulu al-akhar, na husema mwingine yule malaika, Allahumma ati mumsikan talafa, e Allah, mpe yule aliyezuilia, yule bakhili ambaye hakutaka kutoa kwa siku ya leo, mpe mapungufu, hicho alichonacho sasa kimalizike kabisa, kiteketee, kivurugike. Ndio maana sadaka inazidisha kheri. Mtu akitoa pesa shilingi 10, Allah humletea katika kila moja 10. Ndivyo ilivyo, huo ndio kweli. Wale walikuwa wanajua hiyo biashara, wanafanya biashara na Allah. Sasa sisi tunaona labda ukitoa inapungua kutokana na vile vitisho vya nani? Mashaitani. Ashaitanu yaidukum alfaqra, sheitani huwahofisha, kuwatishia kwamba ukitoa utakuwa fukara, maskini, vitapungua. Kumbe sivyo. Kwa hiyo sifa za waumini, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, wanatoa katika hali zote, akiwa katika hali ya kwamba ana kidogo, hicho hicho kidogo anagawa, anatoa. Akiwa na kingi anatoa kulingana na wingi wake. Yunfiku dhu saati min saatihi, atoe kila mwenye uwezo kutokana na uwezo wake. Halafu sifa nyingine akaieleza Allah asema, alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Miongoni mwa sifa zao ni wale ambao idha fa'alu fahishatan, watakapofanya madhambi machafu machafu, au dhalamu anfusahum, au wakafanya madhambi mengine ya kudhulumu nafsi zao, pengine shirki na mengine madogo ya kudhulumu nafsi zao, dhakarullaha, wakikumbuka Allah kwa kukumbushwa au kwa kukumbuka wao wenyewe, wastaghfaru lidhunubihim, wakimkumbuka tu Allah basi kuomba msamaha wa madhambi yao. Walam yusiru ala ma faaluhu wa hum ya'lamun, hawadidimii kudumu kushikamana kugandana na yale madhambi hali ya kuwa wameshakumbuka, wamejua. Kwa hiyo hawa ndio tunawazungumza kwamba waumini wana uwezekano wa kufanya madhambi, lakini hali zao ni hizo. Wao kukumbuka na wakafanya istighfari kila wakati, bali tabia ya muumini wa kweli, na hii tabia ndiyo tunayoiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, yeye kaandikiwa msamaha wa madhambi yake yaliyopita na yajayo.
Yaani hayamgandi madhambi. Akiteleza katika jambo dogo dogo hufutwa hata kabla ya kuomba msamaha, na wamezuiliwa kufanya madhambi. Basi sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali pamoja na hali yote hiyo ya kwamba amesamehewa madhambi yake yajayo, yaliyopita na yajayo, lakini anasema istaghfirullah ayuha al-ibad, istaghfirullah fa inni astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra. Enyi waja, takeni msamaha kwa Allah kutokana na madhambi yenu. Kwa hakika mimi namuomba Allah msamaha kwa kila siku mara 100 au zaidi. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam mkikaa katika kikao kimoja tu, kama mnafanya shughuli fulani kwa pamoja, anafanya dawa au jambo lolote kama shura au amekaa nyumbani, yaani kwa kikao hicho hata kiwe kifupi, lakini huomba msamaha zaidi ya mara 70 kuomba kwa Allah. Na mwisho mpaka akakamilisha dua akasema kafaratul majlis, chenye kufuta madhambi ya kikao ni kusema subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Mkimaliza kikao chochote, ukiamka unaomba dua hiyo. Yaani alikuwa anaomba msamaha kila wakati, na ulimi wake hauepukani na neno la kuomba msamaha kila wakati. Hiyo ndio sifa ya muumini. Lakini sisi sifa hiyo hatuiwezi, tunafika nayo kwa sababu mtu anakaa lisaa zima katika porojo na kusikiliza muziki na kuuza na kununua, hamtaji Allah, haombi msamaha madhambi yake, na wakati ambapo yeye hawezi kuepuka moja ya hizi hali mbili, ima madhambi ya kufanya muda baada ya muda au dhambi ya kuungana moja kwa moja. Hizo hali hawezi kuziepuka mojawapo, kwamba awe free tu, hapana, lazima atakuwa na hali hiyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mlango wa kuomba msamaha uwe wazi. Watukufu Waislamu, hebu tujifunze kuwa na tabia ya kumuomba msamaha Allah kila wakati, na jiwekee ratiba kila siku asubuhi na jioni, ukiamka baada ya swala ya alfajiri na adhkari za asubuhi na jioni, jiwekee kawaida kwamba hiyo lazima, hata kama naenda wapi, hiyo lazima niifanye, kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, isipungue 200 kila siku. Jaribu kufanya hivyo, faida yake utaiona hapa duniani na huko akhera. Alafu astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, shikamana na hiyo pia kama mara 200, usipunguze. Alafu useme subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kila wakati, asubuhi na jioni. Hebu jiwekee ratiba hiyo, anza leo. Tafuta namna yote ya kudhibiti hizo hisabu, ukiweza 300, 500, 1000, kwa uchache kabisa isipungue 110, isipungue. Kila siku asubuhi na jioni, shikamana na hayo. Wallahi billahi, utaona hali yako itabadilika, kwa sababu madhambi tulionayo ni mengi na msamaha tulionao tunaoomba kwa Allah ni mchache mno. Tunafanya madhambi mengi zaidi, lakini muda wa kumwomba Allah msamaha unakuwa mdogo. Tunatakiwa tushikamane na kumwomba Allah msamaha kila wakati, ili wakati mauti yanapofika mtu, mauti ambayo hasa katika zama zetu yanakuja ghafla.
Ghafla mtu eti anaamka asubuhi anataka kwenda kazini, ni mzima, ana wenzake wamelala naye, baba tunajitayarisha tunakwenda kazini na nini, wenzake wakatangulia kutoka, akamwacha ndani, naye anavaa. Ikaja hali akajisikia vibaya, akarudi kitandani, akajinyosha, akafa. Watu wamesubiri kazini, mbona mwenzetu haji? Ah, huyu bwana naye mambo mengi, leo hakuja. Wakashinda kutwa nzima, wameshinda kutwa nzima, wamerudi jioni, huyu bwana mbona hakuja kazini leo? Ah, bwana hatujamuona. Hebu nendeni kaangalie ile sehemu analala, kwani kuna nini? Kufika akakuta mtu kalala, kalalia tumbo, amekufa. Hiyo hali hujui wewe yako itakuwaje? Kwa sababu sisi kitu kinachotudanganya, tunapojiona tu wazima tunaona mpaka tuugue au mpaka tuugue na gari ndio mtu kuchunga hali hizo. Ndugu zangu, kifo na ugonjwa ni vitu viwili tofauti. Kifo kinakuja muda wake ukifika, hakijali uko kitandani, uko juu ya ndege, uko siku ya harusi yako, unaugua au ni mzima, hakiangalii hivyo, unakata tu unarudi kwa Mola wako. Sasa wewe una siku 5, madhambi yote umeweka kwa akaunti ya madhambi, huna habari ya kuomba msamaha kwa Allah. Hiyo itakuwa ni hasara kwako, ni hasara kwako. Kwa hiyo tujifunze hali ya kuomba msamaha kwa Allah kila wakati, kwa sababu tunaelekea kwake. Na si hivyo tu ndugu zanguni, tujifunze kuwekeza mambo akaunti zitakazotusaidia baada ya sisi kuondoka hapa duniani, kwa sababu waweza kughafilika ukawa kuomba msamaha ukaondoka na madhambi yako, lakini hakuna kitu chochote ambacho cha kusaidia wewe kufuta yale madhambi, yanabaki hivyo hivyo, na pengine ukaacha jambo ambalo la kuletea madhambi zaidi. Sasa tujifunze kutengeneza akaunti ambazo ni za kuendelea, ndio ile inaitwa sadaka jaria. Kila mmoja ajitengenezee kwa ajili ya nafsi yake, ili ukiondoka angalau kuwe kuna thawabu zinakuja. Kama umeondoka na madhambi, zifute madhambi yale. Hiyo sadaka jaria. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. إن الحمد لله نحمده تعالى ونصلي ونسلم على رسوله صلى الله عليه وسلم. Watukufu ndugu zangu Waislamu, inna almu'mina khuliqa mufattanan ay mumtahanan, mwanadamu muumini ameumbwa kwa ajili ya kujaribiwa. Mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kujaribiwa. Yamtahinuhu Allahu bilbalai wadhunubi walfitani, Allah humjaribu, humpa mitihani kwa mabalaa mbalimbali na madhambi pamoja na mitihani mbalimbali, fitna mbalimbali. Kwa nini? Ili Allah subhanahu wa ta'ala apambanue kati ya wanadamu ni nani katika sisi ambaye atakumbuka kuomba msamaha kwa Mola wake kwa yale madhambi aliyofanya. Ndio maana hata wewe, hata ujitahidi vipi, hakuna mwanadamu ambaye ana sifa ya kutokosea, hakuna. Kwa hadithi ya Mtume, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kuingia katika makosa, lakini wanatofautiana ubora wa khairul khata'in tawwabun. Kuna wabora katika wenye kukosa Wanadamu wanafanya madhambi wote, lakini kuna mtu anafanya madhambi lakini yeye ni bora. Ubora wake akishafanya madhambi humkumbuka Mola wake akarudi kuomba msamaha. Kwa hiyo wote tunajaribiwa na tunapewa mitihani na kuingia katika madhambi, yawe makubwa au yawe madogo, yawe ya siri au ya dhahiri, lakini tunafanya madhambi. Hakuna anayeweza kujitakasa hata mmoja, maana ndio maumbile yetu tulioumbwa. Tawwaban, ameumbwa pia awe ni mwenye kutubu zaidi, yani yukthiru min at-tauba ila Allahi baada kulli dhambi, azidishe kuomba msamaha kwa Mola wake baada ya kila kosa analolifanya. Na wakati mwingine sio kwamba mpaka akumbuke kwamba amefanya dhambi, awe na jambo la kuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Nasiyan, ni mwenye tabia pia ya kusahau, annahu yansa ba'da ma yajibu fi'luhu, anasahau sana baadhi ya wajibu wake ambao ni lazima, yani ni juu yake kuufanya, anasahau, ni mwenye kusahau. Kama ansa abuhu Adam min qabl. Hali hii tutaiepuka vipi wakati ndio maumbile yetu? Alianza kusahau baba yetu Adam. Hii ndio namna tulivyoumbwa na Allah, haiwezi hiyo hali kuepukika. Sasa dawa yake ni kila wakati uwe unamuomba Mola wako msamaha. Jifunze ulimi wako usikauke kwa siku moja, yaani usiwe na idadi ya kuomba istighfar, kwani matamko mbalimbali, astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilayhi, kila wakati sema hayo, au astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na unapozidisha hizo istighfar, ukazidisha ukafanya istighfar nyingi, ndiyo namna mambo yako yanafunguka katika ulimwengu, kwa sababu hakuna kizuizi cha mambo yetu kukaa vizuri ila madhambi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza haya kwa urefu sana katika sura Nuh, waqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yumdidu alaykum as-samaa. Yani, na nikawaambia ombeni msamaha kwa Mola wenu, kwa sababu yeye ni mwingi sana kupokea msamaha wenu. Itakariri kuteremka mvua ambayo mnahitaji, kila mnapohitaji itakuwa inashuka, na mtazidishiwa mali, watoto na nguvu kwa ajili ya msamaha. Lakini kwa vile jambo hili tuko mbali nalo, unakuta tuna mapungufu mengi mno, si kwa kila, yaani kila upande tuwadhaifu, nguvu ni kidogo kidogo, naona mali tunazitafuta sana mpaka dunia ikatutumikisha, na wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameiambia dunia kwamba ee dunia, wewe mwenye kunitumikia mimi, akijua kwamba nimemuumba kwa ajili ya ibada, akashikamana na ibada yangu, basi wewe mtumikie, wewe dunia mtumikie, wewe msaidie kwa kila kitu. Lakini yule ambaye amesahau ibada yangu, anashughulishwa na dunia, muda wake mwingi yeye kukimbiza dunia huku na huko, hata zile ibada anashindwa kuzitekeleza kinavyotakiwa. Ewe dunia, mshughulishe na utumikishe. Ndio unaona mtu anakuwa kama mnyama, hatosheki, hatosheki, anakimbia kila upande wa dunia kwa ajili ya kutafuta dunia. Haya, kimbia kila upande wa dunia ukatafute dunia yako. Je, akhera unaipa uzito gani? Akhera haipewi uzito. Watu wachukulia akhera umeitimiza pale unapokwenda msikitini na kurudi. Kwa hiyo ndugu zanguni, wanadamu watakiwa kila wakati wamuombe Mola wao msamaha. Ndio wanasema walakinahu maa dhalika idha dhukira dhakara, pamoja na hali hiyo ya kufanya madhambi ya aina zote zile, awe ni mwenye kugandwa na hiyo dhambi, awe ni mwenye kuifanya kwa muda baada ya muda, lakini anapokumbushwa Ukumbuka idha dhukira billahi, anapokumbushwa juu ya Allah, wa ikabihi, na adhabu yake, tadhakkara fayarji'u an dhambihi, anakumbuka na anaiacha dhambi yake, anarudi kwa Allah. Fayakunu almaana annahu yatubu thumma yansa fayaudu thumma yatadhakkaru fayatubu, fakullama waqa'a fi dhambi lam yayas bal yasra'u arrujua bitawbati ila Allah. Maana yake ni kwamba huyo mtu kila akifanya madhambi basi kurejea akaachana na yale madhambi akarudi kwa Mola wake, anatubu, kisha baadaye anasahau, anaanguka tena kwenye ile dhambi, kisha anakumbuka, anatubu tena, na kila wakati anapoanguka katika dhambi, basi mtu huyo hakati tamaa na msamaha wa Allah, bali kila anapoanguka katika dhambi akizinduka hufanya haraka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba. Qala Allah ta'ala, ndio akasema Allah mtukufu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa akiwa mdhaifu, katika hali ya kuwa ni mdhaifu sana. Waliyarif kullu muslim wa mu'min annahu la hawla lahu wala quwwata illa billah. Kinachotakiwa kila muumini, kila Muislamu ajue kwamba yeye hamiliki nguvu ya kufanya mema wala hamiliki ujanja wa kuepuka maasi. Asiwe anategemea nguvu yoyote iwe yake au ya mwingine katika wanadamu au ya vitu vya aina yoyote, kwamba kwa hii hali nilionayo mimi hakuna maasi ninaweza kuingia na uwezo wa kuepuka sana. Asitegemee nguvu yake. Na kwa hii mali nilionayo mimi nikitaka jambo lolote nalifanya katika mambo mazuri. Asitegemee nguvu yake wala hila yake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kumwezesha mwanadamu ikiwa atamtegemea. Ndio maana tumefundishwa hii kauli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika kauli ambazo ni nzito mno kwa mwanadamu kuzitaja kila wakati, hasa baada ya kuingia katika madhambi, kuteleza akafanya madhambi, ni pale anaposema la haula wala quwwata illa billahi. Akisema maneno hayo hata mara 10 anapata nguvu na imani inarudi. Haya yote ni maneno ambayo tunatakiwa kudumu nayo kila wakati. Ndugu zangu, ni hasara pale mtu anapotoka kuanzia hapa mpaka pale mjini amenuna tu, hana maneno yote anayosema kwa ajili ya kuomba msamaha, au pengine anasikiliza maneno ya upuzi, hayasaidii chochote. Yaani mwanadamu anatakiwa muda wake utumie vizuri kila wakati, au utumie vizuri mpaka atakapoondoka hapa duniani awe angalau hakubeba mizigo mingi. Kwa hiyo ajue hivyo kwamba la haula lahu wala quwwata illa billah, fa alayhi ayujaddida taubata ila Allah, ni juu yake afanye upya kila wakati toba kwa Allah, kila wakati, asitosheke akanyamaza akaona hapa nilipo niko safi. Hapana, muumini hawi hivyo, hawi hivyo. Atakiwa ayatabarra min alhawli wal quwwati lilbashari, atakiwa ajiepushe kujitegemea yeye mwenyewe kwamba mimi nina uwezo wa kuepuka madhambi na nina uwezo wa kuendea mema kwa nguvu zake alizokuwa nazo au kwa nguvu za aina zote anazozitegemea zisizokuwa za Allah. Asitegemee nguvu yoyote kama inaweza kumwepusha na hali hiyo. Aseme kila wakati hivyo, la haula wala quwwata illa billah, hakuna hila ya kuepuka maasi wala nguvu ya kuendea mema isipokuwa mpaka Allah akuwezeshe. Kwa hiyo wayatabarra min alhawli walquwwati Wa quwwatihi khaliqul bashar, aelekee katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemuumba mwanadamu, kwamba yeye ndiye atampa uwezo wa kuepuka madhambi na nguvu ya kufanya mema. Ategemee hilo kila wakati. Ndugu zanguni, kuomba msamaha kuna siri kubwa sana katika maisha yetu ya duniani na akhera. Hakuna njia nyingine ambayo mwanadamu anaweza kuitumia mambo yake yakakaa mazuri baada ya kuwa ni mgumu, hata kama anasafiri akakutana na hali aina yoyote, hebu sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hata ukipotea njia, hata ukiharibikiwa na chombo, hata ukiibiwa, vyovyote itakavyokuwa, wewe popote utakapokuwa, fanya istighfari, utaona hali imetengenea. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salat.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha.